Acha tushukuru ni kwa ajili ya neno. Yesu ni asante ni kwa ajili ya siku njema. Asante Baba ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tunajua kwa Yesu ni zaidi ndani ya maisha yetu. Unatupa nguvu pamoja na ujasiri siku zote ndani mwetu. Baba, ukazidi kutuongoza katika maarifa Yesu. Ukasimamishe kila mmoja ni kupitia nguvu zako za ajabu. Tutatambua kweli wewe ni wa ajabu zaidi. Asante maana unastahili sifa zote. Maana wewe ni mwaminifu ndani mwetu. Tutakapojifunza Yesu, tunajua kwamba Kristo u pamoja nasi. Wacha nguvu zako zikatende kazi, maana wewe unastahili. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante Yesu.
Haleluya.
Tunaweza tukaanza. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini au mwana wa Mungu. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini au ndani ya mwana wa Mungu. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini au mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu. Tumsifu tena. Tunatambua kwamba mwana wa Mungu ni yule ambaye ameamini. Tumsifu Yesu. Au kwa jambo jina lingine anaitwa mwamini. Tumsifu Yesu. Huyo mwana ambaye amempokea Kristo ndani mwake anaitwa mwamini, si ndio? Au mwana wa Mungu. So unaweza ukaandika mwana wa Mungu au mwamini, mwana wa Mungu au mwamini, mwana wa Mungu au mwamini. Kwa yule hajaandika, kichwa cha ujumbe ni uongozi wa Mungu ndani ya mwamini. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini au mwana wa Mungu. Uongozi wa Mungu ndani ya mwamini au mwana wa Mungu.
Na tumesema aliyempokea Kristo Yesu na kumkiri katika kinywa chake akapokea wokovu anaitwa mwamini. Tumsifu Yesu. Au mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu. So unaweza kaandika mwana wa Mungu au mwamini. Mwana wa Mungu au mwamini ni yeye ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu. Tunaona kwamba ni yeye ambaye ameamini injili ya Kristo katika uaminifu wake. Mwana wa Mungu au mwamini ni yeye ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu. Ni yeye ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu. Tumsifu Yesu. Tumsifu tena. Tunaona kwamba ulipompokea Kristo na ukamkiri kuwa ni Mwokozi ndani ya maisha yako, tumsifu Yesu. Haikuwa kwa ajili yako, tumsifu Yesu. Haikuwa kwa nguvu zako, tumsifu Yesu. Ilikuwa ni kwa uwezo wa Yesu Kristo ambaye alikufanya ukaweza kumwamini na kumkiri jina yake kupitia wokovu. Wote waliompokea Kristo Yesu wana uweza. Tunaona kwamba wote waliompokea Kristo Yesu wana uweza. Wote waliompokea Kristo Yesu wana uweza. Wote waliompokea Kristo Yesu wana uweza. Kupitia wewe kumpokea Yesu Kristo ndani mwako, tumsifu Yesu. Kupitia ule uweza wa Kristo amekufanya ukaacha kutumia nguvu zako, tumsifu Yesu, bali ukajua kwamba Kristo ametawala ndani mwako, ukafata kwa njia iliyo bora. Tumsifu Yesu. Huo uweza ndio uaminifu wa Mungu ndani yetu. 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 Tumsifu Yesu. Tukisema tuachilie kila mtu aenende jinsi anavyotaka, tumsifu Yesu, atatumia nguvu zake zaidi. Tumsifu Yesu. Yeye atafanya venye anajisikia. Tumsifu Yesu. Lakini ukikubali uwezo wa Kristo itawale ndani mwako, tumsifu Yesu, hautafanya jambo lolote kupitia nguvu zako. Hautafanya vitu kwa kulazimishwa. Tumsifu Yesu. Kwa sababu tayari hata ule upendo umetawala ndani mwako. Itakufanya ufanye kazi kupitia neema ya Kristo. Warumi 10:9. Warumi 10 mstari wa 9.
Warumi 10 mstari wa 9 unasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Sifa Yesu. Andiko linasema kwamba katika Warumi kuwa kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Tumsifu Yesu. Hata maandiko inatuambia kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa yeye ni Bwana. Tumsifu Yesu.
Na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba ukikataa kuamini maneno ya Kristo, tumsifu Yesu, niko sure kuna ambaye ataokoka. Tumsifu Yesu. Kwa sababu hautakuwa na ile uaminifu ndani mwako. Utakuwa unajua ya kuwa hapa haiko sahihi. Tumsifu Yesu. Ama utajua ya kwamba hapa haiendendi sambamba. Tumsifu Yesu. Lakini kupitia ule uaminifu ambao uko ndani mwako, utaamini Kristo na utamkiri hadi utaokoka. Tumsifu Yesu. Na ukakubali Kristo awe Mwokozi ndani mwako. Tunaona kwamba ufufuo wa Kristo ndio uweza wa Mungu. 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 Mwamini ni mtu aliyeamini uweza wa Mungu. Tumepata kufahamu kuwa aliyeamini injili ya Kristo, tumsifu Yesu, anafanyika kuwa mwamini. Tumsifu Yesu, kupitia uweza wa Mungu. Tumsifu Yesu, bali si kwa nguvu zako. Mwamini ni mtu aliyeamini uweza wa Mungu. Mwamini ni mtu aliyeamini uweza wa Mungu. Na ukikataa kuamini uweza wa Kristo, tumsifu Yesu, utaenenda katika njia ambayo haistahili. Ni wewe ukubali Kristo ndani mwako siku zote atawale. Tumsifu Yesu. Usikubali kuenenda katika njia zako. Tumsifu Yesu. Na kutumia njia zako kunufaisha kila jambo. Tumsifu Yesu. Kubali Kristo kupitia ile uweza wake atawale ndani mwako na kuongoze zaidi kwa kila jambo unalolifanya. Pia ukitaka kumwamini Kristo na tayari unaona ugumu ndani mwako, tumsifu Yesu, utaona ni kama ni jambo gumu zaidi. Tumsifu Yesu, kwa sababu utakuwa na ule moyo mgumu. Tumsifu Yesu. Hautakuwa unataka kujua zaidi kuhusu Kristo kwa sababu umetawaliwa na ule moyo mgumu ndani mwako, kwa sababu umekataa kuamini injili ya Yesu Kristo Yesu. Waefeso 1:20 to 21.
Waefeso 1 mstari wa 20 nasema, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. 21 Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Tumsifu Yesu. Pia hapa tunaona ufufuo wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Tumsifu Yesu. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Tumsifu Yesu. Tunaona zaidi Kristo anatuelezea kuhusu ufufuo wake. Tumsifu Yesu.
Anaelezea kuwa si katika ulimwengu peke yake, tumsifu Yesu, bali katika kila maeneo. Tumsifu Yesu. Kila mmoja ambaye atakaye amini ufufuo wake, tumsifu Yesu, atapata kuokoka. Tumsifu Yesu. Lakini ukikataa kuamini maneno yale, hautamkiri Kristo kuwa Mwokozi ndani mwako. Tumsifu Yesu. Utazidi kuwa na moyo mgumu zaidi katika kila mambo yako. Tumsifu Yesu. Uongozi wa Mungu hauko kwa kila mtu. Uongozi wa Mungu hauko kwa kila mtu, bali uko kwa wana wa Mungu. Uongozi wa Mungu hauko kwa kila mtu, bali uko kwa wana wa Mungu. Tumsifu Yesu. Uongozi wa Mungu hauko kwa kila mtu, bali uko kwa wana wa Mungu. Uongozi wa Mungu hauko kwa kila mtu, bali uko kwa wana wa Mungu. Ukirudi mstari wa 19 inaelezea vizuri. Tumsifu Yesu. Hiyo tu wa Efeso 19.
Nasema na ubora ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Tumsifu Yesu. Tumsifu tena. Hiyo inatuelezea kabisa kuwa uweza wake unatenda kazi zaidi katika yeye ambaye amemwamini na yeye ambaye uaminifu wake uko mahali pale. Tumsifu Yesu. Tunaona nguvu za Mungu zinafanya kazi zaidi mahali ambapo ameona mwanawe amempokea na zaidi ako na uaminifu ndani mwake. Yakobo 1, tusome Yakobo 1 1:18.
Yakobo 1 mstari wa 18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Msifu Yesu. Kwa kupenda kwake, tumsifu Yesu. Mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Tumsifu Yesu. Tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona Kristo kweli ana upendo zaidi. Tumsifu Yesu. Angelikuwa ni mwanadamu angeliweza. Tumsifu Yesu. Lakini Kristo zaidi ya yote, yeye alituzaa sisi. Tumsifu Yesu. Alitaka kila mmoja apate kumwamini. Tumsifu Yesu. Na ni tamanio lake zaidi kila mmoja apate kumwamini. Atarajii kuona yeyote ambaye anapotea kupitia nguvu zake. Tumsifu Yesu. Ndio maana Kristo anasisitiza kuwa inabidi ukubali nguvu zake zitawale zaidi ndani mwako. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ukisema ufanye kwa nguvu zako utafanya mambo za ajabu zaidi. Tumsifu Yesu. Na bado utashangaza wengi zaidi. Lakini Kristo akitawala ndani mwako, mambo yote yataenda sambamba. Tumsifu Yesu.
Kila jambo ambayo utahitaji litakuja kwa wakati unaofaa. Tumsifu Yesu. Lakini wewe ukapewa tu space. Tumsifu Yesu Kristo. Utashangaza hadi ulimwengu. Tumsifu Yesu. Kwa sababu kama mwanadamu, hata kama kuna udhaifu, tumsifu Yesu, tunajua ukipewa tu space kidogo bila Kristo kuwa na ndani mwako, utafanya ya kushangaza zaidi. Lakini yeye ambaye amemwamini Kristo anastahili atembee kupitia uweza wake, si ndio? Ukubali Kristo akawe mwongozi wako, kwa sababu wewe ukijiongoza mwenyewe utakwama, na pia utakuwa na ile uvivu, hautaweza kueneza injili ya Kristo mahali popote. Tumsifu Yesu. Lakini ukiwa na ule upendo ndani mwako, utaeneza injili kwa makanisa, kwa mataifa na kila maeneo. Tumsifu Yesu. Kwa sababu tayari umemfahamu Kristo ni nani ndani mwako. Tumsifu Yesu. Lakini kama hujafahamu Kristo ni nani ndani mwako, hautakuwa na ule upendo ndani mwako ya kumtangaza huyo Kristo. Tumsifu Yesu. Kwa sababu hata wanasema huwezi ukamwamini yule ambaye umuoni. Tumsifu Yesu. Na pia utamwamini ule ambaye umemkataa. Tumsifu Yesu Kristo. Ule ambaye unampenda utamtangaza mahali popote. Tumsifu Yesu. Kwa sababu wewe unajua ni zaidi na ni zaidi ndani ya kila mmoja. Neno la kweli ni ule uweza kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo. Tumeona kwamba neno la kweli ni ule uweza kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo. Neno la kweli ni ule uweza kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo. Tunaona kwamba kupitia ule ufufuo wa Kristo tulizaliwa upya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kupitia ule ufufuo wa Yesu Kristo tulipata kupokea neema yake. Tumsifu Yesu. Ulipomwamini Yesu kuwa Mwokozi ndani mwako. Tumsifu Yesu. Na huo uaminifu ndio Kristo anasisitiza zaidi kama mwanae, zaidi utembee katika uaminifu wake. Tumsifu Yesu. Usije ukaenenda katika njia ambayo haifai, kwa sababu Kristo anajivunia zaidi kuwa kuna limbuko lilitokea mahali pale. Tumsifu Yesu. Anajisikia furaha zaidi kuona wanawe wakimtangaza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano kama ni mzazi, tumsifu Yesu, utataka mtoto wako usikie mazuri kupitia kwake. Tumsifu Yesu. Ama kuna mzazi atataka kusikia mabaya kutoka kwa mwanae? Kunaye? Tumsifu Yesu. Mimi nikikumbuka nilipokuwa shule, tumsifu Yesu, babangu alikuwa anajivunia zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu yeye alikuwa anaona kwa boma lao ambalo alikuwa amezaliwa, tumsifu Yesu, hakuna mtu alisoma. Tumsifu Yesu Kristo. So babangu hata mandugu zake hao watoto wao walikataa kusoma. Tumsifu Yesu Kristo. So nilikuwa naona babangu alikuwa anajivunia zaidi nilipokuwa shule. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu yeye alikuwa anaona ni kama kuna kitu ataipata baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia alikuwa anaona ni kama anafanya kazi nzuri. Hata ukipanda mti utataka ukue vizuri. Tumsifu Yesu. Hautataka ifike mahali alafu ikauke, si ndio? Ukipanda mimea utataka upate mazao mazuri, si ndio? Hautataka Ung'ang'ane, ulime, uweke mbolea, baadaye vitu zikauke. Tumsifu Yesu. Hautakuwa na furaha ndani mwako, si ndio? Utakuwa na kulalamika zaidi. Utasema nililima sana, lakini sasa ona ni vitu gani hizi, hata sijavuna kitu kidogo. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo Kristo anajivunia zaidi akiona mwanawe anamtangaza. Tumsifu Yesu. Anajivunia zaidi akiona kuna uaminifu mahali pale ambapo amepanda. Tumsifu Yesu. Maana tunaona kwamba kupitia nguvu zake na uweza wake unaweza ukatembea katika njia nzuri. Bora ukubali Kristo akuongoze. Tumsifu Yesu. Usijiongoze mwenyewe ndani mwako, si ndio? Ukubali Kristo awe tangulizo. Tumsifu Yesu. Na pia maombi, tulifundishwa siku moja kwa zaidi ya kila jambo maombi kwanza. Tumsifu Yesu. Zaidi ya kila jambo unataka kufanya, wacha maombi ikawe tangulizo ndani mwa. Utaona mambo yakienda sambamba. Tumsifu Yesu. Lakini hizi vitu tunafanya pasipo kuomba. Tumsifu Yesu. Utapata imeweka vizuri, lakini ya pili upate haijakuwa sawa. Tumsifu Yesu. Utaanza kulalamika, na huyu Yesu mbona leo amefanya hivi na juzi hakufanya. Tumsifu Yesu. Kristo yeye ni wa ajabu zaidi, si ndio? Yeye hawezi taka mwanawe akalalamike. Tumsifu Yesu. Atakuwa anataka aone mtu ambaye amejaa furaha zaidi. Tumsifu Yesu. Hivyo ndivyo hata mzazi anafaa aone mtoto wake akileta matokeo mazuri anapotoka pale shuleni, si ndio? Ezekiel 36 26 to 27,
Ezekiel 36 mstari wa 26
6 hadi 27.
nasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27 Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Tumsifu Yesu. Tumsifu tena. Tunaona kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya. Tumsifu Yesu. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. Tumsifu Yesu. Nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Tumsifu Yesu. Tumeona Kristo akisema atatoa moyo ule wa jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ule moyo mgumu ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Natakupa moyo mpya. Tumsifu Yesu, ambaye itakufanya zaidi usiwe mgumu zaidi ndani mwako. Tumsifu Yesu. Ndio maana tunaona kwamba huo uweza wake unatenda kazi ndani mwetu, kwa sababu kama ni wewe utafanya venye unajisikia, lakini kupitia nguvu za Yesu Kristo kuna vitu zingine utataka kuzifanya na ufikirie kwanza, useme haifai nifanye hivi. Tumsifu Yesu. Inafaa nienende namna hii. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba kwa nini Mungu anatia roho mpya ndani yetu? Hilo ni swali. Kwa nini Mungu anatia roho mpya ndani yetu? Kwa nini Mungu anatia roho mpya ndani yetu?
Nini Mungu anatia roho mpya ndani yetu? Tumsifu Yesu. Kuna mwenye anataka kujaribu? Juu tumeisoma tu hapa. Kristo akisema kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27 inasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu. Tumsifu Yesu. Na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Tumsifu Yesu. Kuna mwenye anataka kujaribu? Kwa nini Kristo anatia moyo mpya ndani mwetu?
Ili atuendeshe katika sheria zake.
Tumsifu Yesu. Tumsifu tena. Matthew amejaribu vizuri sana. Tumsifu Yesu. Tunaweza tukampigia makofi. Tumsifu Yesu. Hata hapa tu kuna jibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu amesema 27 iko na jibu. Tumsifu Yesu Kristo. Inasema nami nitatia roho yangu ndani yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuwaendesha katika sheria zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo alisema kwamba atakapowapa moyo mpya, tumsifu Yesu Kristo, hizo mioyo mpya yeye atatia moyo wake ndani mwetu. Tumsifu Yesu Kristo, ili atuendeshe. Tumsifu Yesu katika sheria zake. So mahali umeandika kwa nini Mungu anatia roho mpya ndani yetu, jibu ni kuwa ni ili atuendeshe katika sheria zake. Kwa nini Mungu anatia roho mpya ndani yetu? Ni ili atuendeshe katika sheria zake. Ni ili atuendeshe katika sheria zake. Tumsifu Yesu. Tusienende katika sheria zetu. Tumsifu Yesu. Bali katika ule uweza wa Kristo ambao umetawala ndani mwe, ambayo Kristo tayari amesema atatoa ule moyo mgumu. Tumsifu Yesu. Na kututia mioyo mpya. Tumsifu Yesu. Sheria ya Mungu ni ipi? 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 Warumi 13. Warumi 13 8 to 13.
Warumi 13 mstari wa 8.
Yeah.
Msiuiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. 10.
To 13.
Pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. 11. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuandia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko kuliko tulipoanza kuamini. 12. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. 13. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na usherati, si kwa ugomvi na wivu.
Tumsifu Yesu. Tumsifu tena. Tumsifu Kristo Yesu. Kuwa msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Tumsifu Yesu. Isipokuwa kupendana. Na kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Tumsifu Kristo. Ampendaye Kristo ametimiza nini? Sheria ya nani? Sheria ya Kristo Yesu. Tumsifu Yesu. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwa amri nyingine yoyote inamjulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Tumsifu Yesu. Pendo halimfanyi jirani neno baya. Tumsifu Yesu. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeenda sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na usherati, si kwa ugomvi na wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Tumeona kuwa sheria ya Kristo, tunaona kwamba ni ile pendo lake. Tumsifu Yesu, ambaye inatawala ndani ya kila mmoja. Tumsifu Yesu. Inatufanya sisi tukajifunze mambo mengi. Tumsifu Yesu. Pendo la Kristo likitawala ndani mwako, hautakosa kila jambo. Tumsifu Yesu. Pendo la Kristo likitawala ndani mwako, utakuwa na ule uaminifu ndani mwako, ule uaminifu ambao Kristo anahitaji kukuona nayo. Tumsifu Yesu. Lakini ukikosa pendo la Kristo, utakosa hata kuamini Yesu. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo mwamini anafaa awe atembee katika upendo wa Kristo ambaye tunaziona kama ni sheria zake. Tumsifu Yesu, ambaye amezitaja. Pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Tumeona kwamba pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Pendo la Kristo ndiyo utimilifu wa sheria. Pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Second Corinthians, tukimalizia Wakorinto wa pili 13 mstari wa 14.
Korintho wa pili 13 mstari wa 14 inasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Yeah. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu. Tumsifu Kristo. Na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Tunaona Kristo anasisitiza zaidi kuhusu upendo wake. Tumsifu Yesu. Anasisitiza ni umuhimu gani mwamini anafaa awe ndani yake. Tumsifu Yesu.
Akiwa na upendo ndani mwake, anaona mtu ambaye ni wa muhimu. Tumsifu Yesu. Anaona mtu ambaye amejaa neema. Tumsifu Yesu Kristo. Akiona ule upendo ambao umejaa katika mwanaye, tumsifu Yesu Kristo, anajivunia zaidi kuona mwanaye. Tumsifu Yesu. Lakini ajivunii kuona mtu ambaye ana upendo ndani mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Ajivunii kuona mtu ambaye ana ule upendo wa unafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo anajivunia kuwa mwanaye anaye furaha zaidi. Tumsifu Yesu. Kupitia ule upendo ambaye ameisema. Tumsifu Yesu. Warumi 1:14. Warumi 1:14
Warumi 1 mstari wa 14
hadi 17.
nasema nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. 15. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. 16. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. 17. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Andiko inasema kuwa nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani. Tumsifu Yesu. Nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona jinsi gani Paulo ana ujasiri. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye achagui. Tumsifu Yesu Kristo. Amesema yeye atachagua walio mahali pale ama walio pande nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Amesema yeye ataihubiri Injili ya Kristo mahali popote. Hivyo ndivyo sisi waamini pia inafaa tuwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwamini anafaa awe na ule upendo. Upendo wake usiwe na mipaka. Upendo wake usiwe na ubaguzi. Tumsifu Yesu. Uwe unapenda huyu na mwingine umpende. Tumsifu Yesu. Mwamini upendo wake haufai kuwa na mipaka zaidi. Tumsifu Yesu. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tumsifu Yesu. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Tumsifu Yesu. Tumsifu tena. Tunaona uweza wa Mungu ambayo inaleta wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na uweza ndani mwako, tumsifu Yesu Kristo, ni pale kumpokea Kristo na kumwamini maneno yake. Tumsifu Yesu. Utapata wokovu wa milele. Na tumeambiwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo kama mwamini, wacha pendo la Kristo zaidi likatawale ndani mwako. Tumsifu Yesu. Na wacha Kristo akawe mwongozi ndani mwako. Usijiongoze wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu. Kwa sababu utafanya mambo ambayo haenendi sambamba. Tumsifu Yesu. Kristo wacha akawe mwongozi, utaenda mbali zaidi katika maisha yako. Kristo amani azidi kuwabariki zaidi. Tumefikia hapo kwa leo, tutaendelea wakati mwingine. Mbarikiwe zaidi.